Ukisoma katika Biblia katika kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 26, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, angalia mawazo ya Mungu toka mwanzo. Biblia inasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Sema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Sema tena, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi, akavitawale vitu hivi na kuvitiisha. Hivyo ndivyo ilivyokuwa plani ya Mungu, au yalivyokuwa mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu, Mungu alimfanya mwanadamu kwa mfano wake na kwa sura yake. Kwa hiyo mwanadamu aliweza kuumbwa katika hali ya utukufu usiokuwa wa kawaida. Hatukuumbwa ili tuweze kukaa tukiwa dhaifu wakati wote, tukiwa tumeinamisha vichwa vyetu, wakati wote tukiwa tumekata matumaini, tumepoteza matumaini, tumekata tamaa. Ujue moyoni mwako na kuliamini hilo kwamba Mungu alikuumba wewe na yule na yule kwa mfano wake. Sema, kwa mfano wake na kwa sura yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuna Mungu ambaye wakati wote anakuwa amejinamia, aliyekata tamaa. Mungu wetu ni Mungu mwenye uweza wote. Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu zote, hatishwi na kitu chochote na kiumbe chochote. Hivyo ndivyo Mungu amemuumba mwanadamu awe. Umeumbwa kwa mfano na kwa sura ya nani? Kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mambo ambayo Mungu hawezi kuyatenda, hawezi kuishi kwa namna hiyo. Ujue kama unaishi hivyo, jua waziwazi kwamba ni adui ndiye anayekufanya uishi hivyo, kwa sababu yeye hakukuumba uwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Sema, kwa mfano wetu. Yaani Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kwa mfano wa utatu. Na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura na kwa sura na kwa sura yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoishi ukiwa umepoteza matumaini, Mungu hakukuumba uwe mtu wa namna hiyo. Umeumbwa kwa mfano na kwa sura ya nani? Ya Mungu. Unapoishi huna matumaini, Mungu hayuko hivyo. Mungu wakati wote anajua kila analolisema limetendeka, kila analoliwaza limekwisha kuwa. Mtu aliyeokoka, ina maana umezaliwa mara ya pili, umerudishwa katika ile hali ya asili ambayo Mungu alikuumba uishi. Wanadamu walipoumbwa, adui alitutoa katika mapenzi ya Mungu, akatutoa katika utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Warumi sura 3 mstari 25 Biblia inasema, kwa maana wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Mwanadamu alipotenda dhambi alipungukiwa na utukufu wa nini? Wa Mungu. Na ndiyo maana baada ya hapo adui akapata nafasi ya kumvamia mwanadamu na kumfanya lolote analopenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusome katika kitabu cha Warumi. Fungua Biblia yako katika kitabu kile cha Warumi sura ya 3 na mstari ule wa 23. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa nani? Na utukufu wa Mungu. Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotanguliwa kufanywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanadamu alipoumbwa, shetani akamdanganya. Kwa hiyo wanadamu tukawa tunazaliwa tukiwa katika hali ya dhambi. Wanadamu wote tukawa tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ule utukufu wa Mungu ambao Mungu aliukusudia kwa kutuumba sisi kwa mfano na kwa sura yake, utukufu ule uliondolewa kwetu, ukawa umebaki kidogo sana. Na ndipo Mungu akamtuma mwanawe wa pekee akafa msalabani ili kuturudisha katika ile hali ya asili ya kuumbwa kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inasema katika Yohana kwamba tunazaliwa mara ya pili. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunazaliwa mara ya pili, tunarudishiwa ule utukufu ambao kwa huo alimuumba mwanadamu awe nao, ambao adui aliuondoa baada ya kutufanya tutende dhambi, tumwasi Mungu. Ule utukufu wa Mungu ukaondolewa juu ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tangu siku ile ulipotubu dhambi zako na ukawa ndani ya moyo wako umedhamiria, umemaanisha kuziacha dhambi hizo, ulipewa rehema, ulipewa masamaha ya dhambi, na dhambi zote zilizotangulia kutendwa zikaachiliwa katika ustahimili wa Yesu Kristo. Ukafanywa upya, ukafinyangwa upya, ukazaliwa mara ya pili. Na mtu aliyezaliwa mara ya pili amerudishiwa utukufu wa nani? Utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliyeokolewa, nguvu za giza au watu ambao ni washirikina, ni wachawi, wanaweza kumtambua vizuri sana, kwa sababu anakuwa sio wa kawaida. Wachawi hawawezi kumsogelea mtu ambaye amerudishiwa utukufu wa Mungu. Na ndio maana maandiko yanasema hapana uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya nani? Juu ya Israeli. Mchawi akikuangalia ataona vitu ambavyo wewe mwenyewe huvijui. Ataona vitu vya ajabu. Mtu aliyeokoka anatisha katika ulimwengu wa roho. Hakuna mchawi ambaye anaweza akathubutu kwenda kumbeba halafu amweke chini ya kitanda. Ikiwa bado unawekwa chini ya kitanda, rudi msalabani leo, mwambie Bwana, nirudishie utukufu ule ambao kwa huo Adamu na Eva baba yangu walipomwasi Mungu, basi tulizaliwa tukiwa tumepungukiwa na utukufu wa nani? Wa Mungu.
Ukiwa unaishi umejaa hofu ya wachawi, maana yake wewe hata kuokoka inaonekana bado hujafanya nini? Hujaokoka. Wachawi hawana jambo lolote la kumfanya mtu ambaye ameumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lina maana sana hilo la kusema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kitambacho chenye kutambaa juu ya ulimwengu. Mtu aliyeokoka, mtu ambaye amezaliwa mara ya pili, aliyerudishiwa utukufu wa Mungu, amepewa mamlaka juu ya kutawala chochote kile, wakiwemo majini. Maana yake hao nao ni viumbe, hao nao tuna nguvu za kuwatawala na hawawezi kututawala sisi kwa namna yoyote, kwa sababu sisi tumeumbwa na kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Hatukuambiwa tutawale dunia tu na vitu vingine, halafu hao majini au viumbe wa kiroho waweze kututawala sisi. Umepewa mamlaka ya kuwatawala wote. Na ndio maana Yesu Kristo alipokuja duniani akatueleza tena baada ya kufa, alipofufuka akasema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Aliwatuma wanafunzi wake akawaambia, akawapa mamlaka akawaambia, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Enendeni mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Aminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa nini? Watatoa pepo. Ishara hizi zitafuatana nao, maana yake mamlaka hii, utukufu huu wa Mungu uliokuwa umeondolewa kwao umerudishwa kwao na utaambatana nao. Unapokuwa umeokoka, utukufu wa Mungu ulioondolewa kwetu baada ya kutenda dhambi unarudishwa kwetu, na ndio maana tunakuwa na mamlaka juu ya mapepo. Tunaweza kuyakemea, tunaweza kuyatoa, tunaweza kuyaambia chochote tunachotaka na yakatii, kwa sababu wewe ni mtawala. Wewe umeumbwa kwa mfano na kwa sura ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi vile unavyoonekana uso wako, hata kama una makengeza. Makengeza si kitu, sicho tunachokiongea. Sisi tunaongea vile ulivyoumbwa katika ulimwengu wa roho. Adui akikuangalia katika ulimwengu wa roho anamuona Yesu. Adui akikuangalia katika ulimwengu wa roho hakuoni wewe, ila anamuona Kristo Yesu unayeishi ndani yake. Ndio Paulo anasema si mimi tena ninayeishi, bali ni Kristo Yesu anayeishi ndani yangu. Kila ulipookoka utukufu wa Mungu ulirudishwa kwako. Yesu akaja akaweka makao ndani yako. Hauwezi kuishi ukiwa umeinama wakati wote kichwa, ukiwa unawaza, ukiwa unatamani kufa kuliko kuendelea kuishi. Hapana, tumeumbwa ili tuishi na kumtukuza Mungu hapa duniani. Tuishi kwa amani, tuishi kwa furaha, tuishi kwa ushindi, tukitembea vichwa vyetu vikiwa vimeinuliwa juu na kifua chetu kikiwa mbele. Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati mwingine kuna maisha ambayo tunayaishi na tunadhani, na wengine wajinga wanasema hizo ni kudra za Mwenyezi Mungu, hayo ni mapenzi ya Mungu. Yaani uje ukabwe na mapepo ushindwe kulala usiku mzima, halafu iweje kudra ya Mwenyezi Mungu? Ushinde usiku mzima unalia kwa maumivu, iweze kuwa tena ni kudra za Mwenyezi Mungu. Mungu hapendi wewe uweze kuonewa kwa namna yoyote. Anakuwazia mawazo yaliyo mema. Anataka uwe na afya, anataka uwe na uzima, anataka uwe na amani, anataka utembee kama mtoto wa Mungu, utembee kama mtu aliyeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu, mtu ambaye amejaa matumaini, mtu ambaye amejaa imani, mtu ambaye ndani yake hakuna neno lisilowezekana. Wakati wote anasema inawezekana, inawezekana, inawezekana. Haleluya! Hakuna msamiati mbinguni wa haiwezekani. Hakuna lisilowezekana kwake aaminie. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana umeumbwa kwa mfano na kwa sura ya nani? Ya Mungu unapoamini. Biblia inasema, je, kuna neno lolote gumu wasiloliweza Bwana? Hakuna jambo gumu Asiloliweza Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jambo gumu asiloliweza nani? Halafu Biblia tena nasema yote yanawezekana kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hakuna jambo lolote gumu asiloliweza. Aliyeumba kwa mfano na kwa sura yake na akaamini hivyo, yeye naye kwa sababu hiyo anakuwa hakuna jambo gumu lisilowezekana kwake. Hakuna lisilowezekana kwake aaminie. Umekaa muda mrefu umekuwa ukimlilia Mungu ya kwamba akupe mtoto, na kila ukibeba mimba zinatoka, na kila wakati mwingine miaka imepita huwezi kuzaa. Changamka jioni ya leo, tambua neno hili, umeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Mungu anaweza kukupa chochote unachotaka, ili mradi tu wewe uamini na utamke, kwa sababu umeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Uliambie tumbo lako, ewe tumbo langu lisikie neno la Bwana. Majira kama haya mwakani ninahitaji kunyonyesha mtoto, na itatokea kwako sawa sawa na kuamini kwako. Inawezekana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema inawezekana. Sema tena inawezekana. Sema tena inawezekana. Sema tena inawezekana. Usikubali kuishi maisha ambayo Mungu hakukuumba uishi. Sasa uko na huzuni kwa sababu una mtoto. Changamka jioni ya leo. Yule aliyempa mtoto Ibrahimu na Sara walipokuwa watu wazima, walipokuwa ni wazee ambao hawawezi kupata furaha hiyo, lakini walipata mtoto, anaweza kukupa wewe. Wewe ndio bado mdogo sana, anaweza kufanya hivyo kwako. Inawezekana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Umeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Mshike mkono wako mwambie umeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Mwambie umeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Hakuna neno la kumshinda Mungu. Mwambie hakuna neno la kumshinda Mungu. Wala hakuna neno gumu lisilowezekana kwake aminie. Bwana Yesu asifiwe. Kile Mungu anaweza kufanya, unaambiwa na wewe ukiamini tu unaweza kukifanya bila shaka. Hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu, lakini hakuna neno lisilowezekana kwake aminie. Madamu umeamini, hakuna kitu ambacho kinaweza wewe kikakupoteza wala kikakupotelea mbali. Yote yanawezekana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ila sasa, sema ila sasa, watu wengi hawajui Mungu anawezaje, unawezaje wewe kumfanya Mungu asimame kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na kwamba wote tunakuwa na utukufu wa Mungu juu yetu tulioamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunatofautiana kati ya mtu na mtu kulingana na maneno, anampokeaje Mungu, anamwamini namna gani? Anamwamini namna gani? Anamtafutaje Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Ayubu akasema, wewe ukimtafuta Mungu kwa bidii, turudia maneno ya nyuma yangu, ukimtafuta Mungu kwa bidii, sema kwa nguvu, ukimtafuta Mungu kwa bidii. Hebu ngoja turudi tusome vizuri hapa maneno yote kama yalivyo vizuri. Ayubu sura ya 8 mstari wa 5. Ayubu sura 8 kuanzia mstari wa 5. Wewe ukimtafuta Mungu kwa bidii, sema kwa sauti, wewe ukimtafuta Mungu kwa bidii na kumsihi huyo Mwenyezi, ukiwa wewe usafi na mwelekevu, hakika, sema hakika, yeye sasa angeamka kwa ajili yako. Yeye sasa angeamka kwa ajili yako. Tena ujapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo sana, lakini mwisho wako ungeongezeka sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ukimtafuta Mungu kwa bidii na kumsihi huyo Mwenyezi, ikiwa wewe sasa usafi na mwelekevu, sema usafi na mwelekevu, hakika yeye sasa Angesimama kwa ajili yako na kuyafanya na ijapokuwa mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako ungeongezeka sana. Mwisho wako ungeongezeka sana. Hapa hajatajwa mtu mmoja au watu kadhaa kwamba misho yao itaongezeka sana. Anatajwa kila mmoja. Wewe, Mungu anakuonyesha mkono akwambia wewe. Hebu mnyoshe mkono jirani yako mwambie wewe. Mwambie wewe. Mwambie kwa sauti basi ya imani. Mwambie wewe. Ukimtafuta Mungu kwa bidii na kumsihi huyo Mwenyezi, ukiwa wewe usafi na mwelekevu, hakika, sema hakika, sema tena hakika, yeye sasa angeamka kwa ajili yako. Sema angeamka kwa ajili yako. Tena ijapokuwa mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako ungeongezeka sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ukimtafuta Mungu kwa bidii. Tunaelekezwa mahali hapa katika maandiko haya namna ambavyo tunaweza kumfanya Mungu asimame upande wetu. Tunaweza kumfanya Mungu asimame upande wetu wakati ambapo adui anatusagia meno akijaribu kutumeza tungali hai. Pale ambapo watesi na adui zetu wamejipanga kulia na kushoto, mbele na nyuma, wamesimama ili watumalize, meno yao yamechongoka kama meno ya simba. Wanaweka vikao usiku na mchana wakipanga kutuangamiza. Kuna vitu hapa vimetajwa ambavyo vinaweza kumfanya Mungu asimame kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu hapa ambavyo tunafundishwa vinaweza kumfanya Mungu asimame kwa ajili yetu. Kuna majira ambayo Mungu huwa anasimama kwa ajili ya watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyakati ambazo huwa ni ngumu, nyakati ambazo huwa ni za mateso, nyakati ambazo huwa ni za kukatisha tamaa, nyakati ambazo huwa ni za kuvunja moyo. Kuna nyakati ambazo Mungu husimama kwa ajili ya watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wiki mbili zilizopita tuliweza kuangalia habari za Yusufu, jinsi ambavyo ndugu zake ndio waliokuwa maadui zake. Hakuwa na maadui wa nje, alikuwa na maadui wa ndani. Na Biblia inasema adui wa mtu ni mtu wa nyumbani mwake. Huyo ndio anakuwa adui mbaya zaidi, kwa sababu anakujua in out, anakujua uingiapo na utokapo, anakujua vizuri. Adui wa mtu ni mtu wa nyumbani mwake. Kwa hiyo alikuwa na maadui wabaya zaidi waliokuwa wanamjua vizuri, wanajua ni mtoto wa nani, ni mtoto wa ngapi, wazazi wake wanamchukuliaje, jamii yake inamuonaje, walijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakamuuza kwenda kwa Waishmaeli, akatupwa mbali na nchi yake, akapelekwa nchi nyingine ya ng'ambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe jaribu kuona ni kijana mdogo mdogo, halafu unauzwa, unapelekwa Nairobi huko. Tupwa huko Nairobi, uelewi chochote, lugha za huko huzijui. Ulikuwa ni ukatili wa hali ya juu sana. Ni kijana, ni mdogo, haelewi chochote, hata kwa alikotoka hakumbuki. Baada ya miaka mingi hajui nani, hata njia ya kupita tukurudishe kwenu haelewi. Anajua tu ilikuwa Kanani, hajui chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yusufu alisimama na kuendelea kumtafuta Mungu kwa bidii. Hata mkewe Potifa alipotaka kumfanya akengeuke, amwache Mungu, amtende Mungu dhambi, alisema siwezi kufanya uovu mkuu nikamkose Mungu. Alikuwa katika hali ya bidii ya kumtafuta Mungu. Hakutaka atengane na Mungu wake, na alijua kutoka kutengana na Mungu wangu ni pale ambapo nitadumu kukaa katika mapenzi ya Mungu, nitadumu kutenda mema na sio kutenda mabaya. Hivyo akakataa kufanya uovu na mke wa Farao hata kama alikuwa anatamani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Ayubu anasema ukimtafuta Mungu kwa bidii na kumsihi huyo Mwenyezi. Kwanza ni kumtafuta Mungu kwa nini? Pili ni kumsihi huyo Mwenyezi. Lazima uwe ni mtu muombaji. Kusihi ni kuomba na kumwomba huyo Mwenyezi. Lakini katika kuomba kwako lazima uwe sasa safi na nani? Na mwelekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama unafanya maombi na ukitoka hapa jioni unakata Serengeti kidogo na unajificha ficha hivi, nina kiu sana, unakunywa haraka haraka kabla wapendwa hawajaja, alafu unafuta mdomo, unanunua nani stoni tangawizi ndio unaweka mezani, kumbe umepiga bia, isharudishwa chupa huko, halafu umeweka stoni tangawizi mezani. Unajidanganya wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watumishi fulani walikuwa wananisimulia, mtumishi fulani Dar es Salaam huko ana vituko sana na anakunywa bia, na wokovu sisi hatunywi bia, si ndio? Si hatuamini katika kunywa pombe. Sasa alikuwa anaenda kwenye mahoteli makubwa makubwa, anakuwepo tu kama ana kikao na watu fulani hivi, lakini yuko kwenye meza peke yake. Kwa hiyo anamtuma mhudumu, anamwambia niwekee bia pale kwenye, kuna meza nyingine ukipita unaenda kama bafuni hivi, kuna meza hapo. Kwa hiyo bia inawekwa mbali na yeye. Hapa ana soda na dayari yake. Kwa hiyo anakuwa na hii kama anaangalia angalia mambo hapo, alafu ananyanyuka kama anaenda uani, pita kwenye meza ile, piga pale kaka kaka kaka, anairudisha, anaenda uani, akirudi tena anapiga, alafu anaenda anakaa kwenye meza yake. Sasa ukifanya hivyo, maana yake wewe sio mwelekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajidanganya wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukimtafuta Mungu na kumsihi huyo Mwenyezi, ikiwa wewe usafi na mwelekevu, anasema wala hautabahatisha. Anasema hakika Mungu angesimama kwa ajili yako na kuyafanya makazi yako kuongezeka sana. Ijapokuwa mwanzo wako ulikuwa mdogo, lakini mwisho wako ungeongezeka sana. Haleluya! Wala hakuna upendeleo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukimtafuta Mungu kwa bidii, kumtafuta Mungu kwa bidii maana yake ni nini? Ni kumwamini Mungu. Lazima matumaini yako, kinywa chako kijae kumwamini Mungu. Moyo wako ujae kumwamini nani? Mungu. Waibrania sura ile ya 11. Waibrania sura ya 11 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 6. Waibrania sura 11 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 6. Waibrania 11 mstari wa kwanza hadi wa 6. Biblia inasemaje hapa? Huwezi ukawa mtu mwenye haki, huwezi ukawa mtu mwelekevu kama wewe huna imani kwa Yesu. Lazima imani yako iwe kwa Yesu. Basi imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo, yani imani, wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani twajua ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Sema, alishuhudiwa kuwa ana haki. Kwa nini? Kwa imani. Kwa imani yake ilimfanya mtolee Bwana sadaka iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Mtu wa imani hatukifa utakuwa ni kama bado uko hai, matendo yako yanaongea bado. Kwa imani anasema, kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu hiyo iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo Ijapokuwa amekufa angali akinena. Kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana, kwa sababu Mungu alimuhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Mstari wa 6, lakini pasipo imani. Sema lakini pasipo imani. Sema tena lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Sema haiwezekani kumpendeza. Kwa namna Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa maana kila mtu amwendee Mungu lazima, sio hiari. Kama wewe unasema mimi mwelekevu, mimi ninataka kuwa mtu mwenye haki, mimi ninataka niwe mtu ninayemwamini Mungu na mtafuta, ni lazima, sema ni lazima uamini yeye. Sio tu uamini ya kwamba yeye yuko, sema na ya kwamba huwapa thawabu kila mtu anayemfanya nini, amtafutaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hayo maneno sio hiari wewe kuamini. Ukiamua kumtafuta Mungu, ukiamua kuonekana kwana wewe ni mwenye haki, wewe ni mtakatifu, ni lazima uamini hivyo kwamba yeye yuko. Sema yeye yuko. Sema tena yeye yuko. Na ya kwamba wapo wanafanya nini? Wale wamtafutao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umekuja hapa bila shaka unamwamini Mungu. Sasa kama umekuja taarifa njema kwako leo, ondoa hayo mashaka. Ni lazima uamini ya kwamba yeye yuko na ya kwamba huwapa thawabu wale wanaofanya nini? Wamtafutao. Huwapa mambo yale wanayoyahitaji wale wote wanao. Lazima uamini, sio hiari. Kuokoka ni hiari. Ukiamua kuokoka sasa ni lazima uamini kwamba Mungu yuko. Wewe kama umeamua kuokoka wewe mwenyewe, lazima uamini ya kwamba Mungu yuko. Na ni lazima uamini ya kwamba thawabu wale wamtafutao, halina mashaka. Wewe ukimtafuta Mungu kwa bidii na kuwa mwombaji, ukimlilia Mungu, ukimwomba Mungu katika mambo kadha wa kadha ambayo unahitaji tendee, anasema ikiwa wewe usafi mwelekevu, sema safi na mwelekevu, hakika hakika yeye sasa angeamka kwa ajili yako, angeamka kwa ajili yako na kuyafanya makazi ya haki yako kufanikiwa. Mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako ungeongezeka sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi ambao wamemwamini Mungu aliye hai, wameamua kumwamini Yesu? Sasa ni lazima uamini ya kwamba yeye yuko. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uamini yeye yuko. Hujaja kwa mwanadamu, lazima uamini ya kwamba Yesu yuko hapa. Sio tu yuko hapa, lakini yuko tayari kuwapa thawabu wale wote wanaofanya nini? Wanaomtafuta. Thawabu yako ambayo umekuwa ukimlilia kuja nyumbani mwake leo, amini ya kwamba yeye yuko na ya kwamba hata kutoa mikono mitupu, atakupa thawabu yale ambayo umekuwa ukimtafuta kwayo kwa bidii. Atakupa kila ambacho kimepungua kwako na umekuwa ukimko na mchana. Yeye si dhalimu, yeye si kiziwi hata sisikie. Atakutendea yaliyo mema, kwa sababu wakati wote ya mawazo yaliyo mema, kutupa mambo mazuri siku za mwisho, kutupa tumaini siku zetu za mwisho. Sema Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukimpa bidii, bila shaka kuja mpaka hapa, hiyo ni bidii. Na Mwenyezi tutakuwa na wakati wa kumsihi Mwenyezi, tutakuwa na wakati majumbani mwetu wa kumwomba, tutakuwa na wakati hapo wa kumsihi Mwenyezi. Ikiwa sasa wewe usafi, sema usafi, Hapa ndipo watu wengi tunaposhindwa. Anataka amsihi Mungu lakini bado hajaachia uchafu, bado ana ikiwa wewe usafi. Sema ikiwa wewe usafi. Na sema na mwelekevu. Maana yake ni mtu aliyeweka kwa Mungu aliye hai. Ameweka imani yake kwa Yesu Kristo kwamba alikuwa kwa ajili yangu. Ikiwa wewe usafi na mwelekevu, hakika yeye sasa angeamka kwa ajili yako. Fanya haki ya mako kufanikiwa sana. Ijapokuwa mwanzo wako ulikuwa ni mkini, mwisho wako utaongezeka sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninaona mwisho wako utakwenda kuongezeka sana. Ninaona mwisho wako unakwenda. Ikiwa wewe usafi na mwelekevu, usiangalie kwamba mwanzo wako sasa, lakini mwisho wako unakwenda kuongezeka sana. Mwisho wa uzao wako, mwisho wa tumbo lako unakwenda kuongezeka. Mwisho wa biashara zako unakwenda kuongezeka sana. Mwisho wa huduma yako unakwenda kuongezeka sana. Na unaongezeka wakati gani? Wakati Bwana atakaposimama kwa ajili yako. Bwana aliposimama kwa ajili ya Yusufu, memuuza na kumtupa mbali, walishangaa kwa sababu kila walichokuwa kitaki, mwisho wako uliongezeka sana, hata walimsujudia bila wao kutaka. Wakisimama, hata maadui zako watakuja wakusujudie. Hao wachawi wanaokuroga watakuja wakusujudie. Hao wanaokutendea mabaya watakuja waombe msamaha. Inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukimtafuta Mungu kwa bidii, watu kama kina Danieli Mungu kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Danieli alimtafuta Mungu kwa bidii. Alipopewa chakula cha mtama mzuri, chakula cha mfalme alikataa. Wakawaambia, nyewe tutengenezeni tu sisi chakula tu cha kawaida cha mtama tutakula, kinatosha. Hatuhitaji chakula cha anasa, hatuhitaji chakula cha mfalme, ni chakula cha kawaida, ili tuwe na wakati mzuri wa kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Danieli, Biblia inasema alikuwa wakati mwingine kila siku alikuwa akipiga magoti nyumbani mwake, akafungua madirisha kuelekea Yerusalemu, akapiga magoti, akamwomba Mungu asubuhi, Mungu mchana, akamwomba Mungu jioni, bila kujificha, bila kuonekana kwamba yeye ataonekana amechanganyikiwa, kwamba wakati tumeambiwa tusipige magoti kwa miungu wengine, lakini yeye hakuogopa kumtafuta Mungu kwake kwa bidii. Alimtafuta katika magoti, alimsi. Wakati adui amenyanyuka kabisa mapembe yake yote na kumtupa Danieli katika tundu la simba. Oh, Danieli alikwenda na Bwana kwa sababu Bwana kwa ajili yake, akasimama. Wale tembo hawakuweza, wale simba kumdhuru namna yoyote, wakawa wanamwangalia simba namna hii, lakini hawakuweza kumfanya chochote kwa sababu alikuwa na nguvu kuliko simba, bali Mungu alikuwa amesimama kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Meshach, Shadrach na Abednego wakati wametupwa kwenye tanuru la moto, walisema sisi tutamsujudia Mungu tu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Asifiwe. Wakamwambia, mfalme uishi milele, sisi hatuwezi kuomba kwa miungu tofauti na Mungu wa Israeli, tofauti na El Shaddai, tofauti na Adonai, tofauti na Jehova Shama, tofauti na Jehova Jire, tofauti na Yahwe. Sisi tutamwomba huyo pekee. Wakafanya mpango wa kuwatupa kwenye tanuru la moto, lakini Bwana alipoona wakimshikilia Mungu aliye hai, wakimtafuta Mungu kwa bidii, oh, Mungu alisimama kwa ajili yao. Moto yao tena, wala moto haukuweza kulalua hata mavazi yao. Walipowatupa kwenye tanuru la moto, Mungu akiwa hata ukiingia kwenye tanuru la moto, moto hauwezi kukuteketeza. Tunawaka kwa nguvu, lakini wale jamaa hawateketei. Hata mfalme akasema tulitupa watu wangu la moto, wakamwambia tulitupa watatu, mbona ninaona watu wanne, na yule wanne ni kama mfano wa mwana wa miungu. Hakuwa miungu, alikuwa ni mwana wa Mungu mwenyewe. Yesu alisimama kwa ajili ya watu hawa. Haleluya, haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana, wewe ukimtafuta Mungu kwa bidii, kwanza kumtafuta Mungu kwa bidii, Wangapi watamtafuta Mungu kwa bidii kuanzia leo? Tafute Mungu kwa bidii popopo utakuwa umeitwa katika nyumba ya Mungu kwenda kumwabudu Mungu, nenda kwa mwabudu. Kama kuna utumishi wa namna yoyote, fanya huo utumishi. Ukipata muda usiku, piga magoti kwa Mwenyezi, uwe kaa katika hali ya usafi na uelekevu. Hata kama simba watakuwa wamesimama namna gani, hata kama moto utakuwa umewaka namna gani, hata kama utakuwa unapita ya maji mengi, Biblia inasema yeye akisimama hayatakugharikisha, utapita salama. Ninakutabiria jioni ya leo kwamba hayo maji ambayo yamefurika kwenye maisha yako, hiyo mito ambayo imefurika kwenye maisha yako, utapita salama, utapita salama, utapita salama miaka ijayo mpaka wakati wako uliokusudiwa utakapofika. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliposimama wakati wa Stefano, wote walikuwa wamemkataa, wamempiga mawe, wamefanya kila kitu, kila hata wale wapendwa wamejificha, hata hawamtetei. Akabaki yeye peke yake, akasitisha wala sikimbii, akapiga magoti akaanza kuomba. Alivyokuwa naomba, Biblia inasema Mungu alisimama kwa ajili yake, na alipoinua juu akaona mbingu zimefunguka, akasema ninaona utukufu wa Mungu na mwana wa Adamu mkono wa kuume wa Mungu Baba. Haleluya! Haleluya. Kuna watu wanataka kuona utukufu wa Mungu lakini hawako tayari kumsii huyo Mwenyezi, hawako tayari kuishi katika maisha, hawako tayari kumtafuta Mungu kwa bidii, hawako tayari kuishi katika maisha ya uelekevu. Ikitokea shida kidogo wanajiepusha nayo. Badilika jioni ya leo, simama, kabiliana nayo uso kwa uso. Hakuna kukimbia shida, hakuna kukimbia majaribu. Wakati unasimama kwa ajili ya Mungu, Mungu atasimama kwa ajili yako, na akiamka kwa maadui zako wataangushwa chini. Piga kelele, sema ndio. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli ifika wakati wakanatosha sasa, miaka 400 karibu na 30 wanaendelea kuteswa. Kila walipojaribu kufanya watoke mikononi mwa Farao ilishindikana. Biblia inasema katika Mwanzo wakatoka, wakamlilia Mungu, wakamkumbusha kila alichokuwa amesema. Wakamwambia Bwana, ulimwambia baba yetu Ibrahimu kwamba tutakaa huku miaka 400, angalia sasa bado 30, angalia mateso yanayotupata. Hatimaye Mungu akasimama kwa ajili yao, akamtuma Musa kama Mungu kwao, na akawatoa kachini kwa mkono ulionyoshwa. Hata walipofika katika bahari ya Shamu, Biblia inasema bahari ya Shamu iligawanyika katikati, Israeli wakaingia kutoroka, lakini wakajiingiza humo humo katika njia ambayo haijatengenezwa kwa ajili yao. Mungu akamwambia Musa, angalia nyuma, hebu nyosha fimbo yako kuelekea kule ulikotoka. Akanyosha fimbo yake, ndio wa Misri na farasi zao wakatoswa baharini. Israeli wakatoka ng'ambo ya pili wakiwa wameshangilia na kufurahi. Ambia jioni ya leo ni wakati wa kutoka ng'ambo yako ya pili ukishangilia. Ni wakati ambapo utakwenda ng'ambo ya pili ukifurahi, na maadui zako watu maji wakiwa wamekufa. Inawezekana. Woo! Haleluya, haleluya. Sifiwe. Ni hatari sana Mungu anaposimama kwa ajili yako. Hakuna anaweza akashindana naye, hakuna mwenye uwezo anayeweza kushindana naye. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Farao na majeshi yake yote, mpanda farasi na farasi, wakafanya nini? Wakalini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umekuja hapa halafu kuna pepo ambao wamekuwa wakikusubiria nyumbani, watatoswa baharini leo. Yani watatoswa baharini. Wamefata njia isiyopaswa kufatwa, kwa sababu Mungu amesimama kwa ajili yako, ameamka kwa ajili yako. Nasema ameamka kwa ajili yako baba, ameamka, ameamka kwa ajili yako kijana, ameamka kwa ajili yako ewe binti, ameamka kwa ajili yako. Usiogope.